Mweupe yule.
Bleach Mm.
Eh, yule yule yani. Yule nusu mbongo nusu Marekani yule.
Ah.
Eh. Ajui Kiswahili huyo.
Sure.
Ah. Anajua kusema sijambo tu. Na yenyewe sijambo alikuwa anapigwa kwao mpaka akajua.
Ah, mjinga mwongo wewe.
Eh, kuanzia shule ya msingi mpaka chuo.
Eh.
Amesoma Marekani, Texas, sijui Miami huko.
Te huko huko Marekani.
Ajui Kiswahili, bodaboda yeye anamjua bodaboda, amchukua.
Ah.
Ashamchukua mmoja hadi Kinzudi huko, akamwambia 500 timu bodaboda, akamwambia 500, kapewa jela analia. Hivyo anamwachaga.
Ah, unazingua eh.
Mtaa mzima wanamtongoza wanakataa yule.
Ah.
Eh.
Sasa mimi nikimkazia mimi nampata.
Eh. Ah, sio rahisi.
Msimuona hata ananiangalia mimi hapa.
Anaangalia miti yule.
Miti wapi ananiangalia mimi? Kubali swaga.
Anakujua yule. Acha kujidanganya wewe.
Ah. Kati ya mpira eti. Ngoja nimpelekee.
Awe mwacha tupate wewe.
Amna, nampelekea. Gentlemen.
Acha uchao wewe. Au watakuja kufa vibaya akiona madem sifa cheki.
Hi.
Amna, mimi kibosho. Hai huwa anapita pale. Kiukweli yani mimi nimekuona pale niko nimekaa na mshikaji wangu. Yaani nakuangalia usoni nikasema Mungu anajaribu kunena kitu kati yetu. Yaani nakupenda yani.
I think I like you.
Shaanza kuleta utata sasa. Yaani haya mashati yasikuchanganye. Mimi mtoto wa mjini Kariakoo pale fire. Afu ule moto aliwasha babangu 92. Na ukihitaji mimi nakupelekea fresh sinaga iana. Yaani kiukweli mimi nakupenda, nimekuelewa.
I like your eyes.
Isaac ukija pale unipate. Jina Isaac wanijua kama Chomeka.
Continue.
Ukija pale ulizia Chomeka. Hadi mtoto mdogo anakuleta nyumbani kwetu pale. Mawinga nani wote wananijua. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Are you sure you're not single?
Hasa kwenye maokoto si ndo kwenyewe hapa? Yaani picha inaanza kunikubalia tu hivi. Shamba la baba Chanika ile utachukua. Pikipiki yangu ya kuchaji ile ya umeme utachukua. Unaonaje ukichukua na fursa hii? Au ukichukua hatua ndogo, utachukua msamba. Yote kwa ajili yako nakupenda.
Okay, then let's get married.
Unataka kunyolewa nini? Meli hana shida. Yaani mwenye shida sana pale ni Neema Lubanza na Kukusima. Hasa Kukusima wabaya wale. Kumbe unawajua na wewe. Ah. See.
I think now you understand. Can we go to my place?
Eh. Yaani tunarudi kule kule. Mimi nusu saa nzima na kutongoza unanikataa na kasoro gani mimi?
Oya, huyo ashakubali kitambo.
Eh?
Go to my place manake uende kwake.
Acha utani.
Tatizo ni Kiingereza. Kuna application inaitwa Teacher Zungu.
Ticha Zungu.
Inapatikana App Store na Play Store.
Kama nishaye kusikia hiyo.
Unafeli wapi?
Si ndio ile unasema ndo application namba 1 Tanzania kwa application za kielimu.
Si ndio hiyo?
Ah! Kumbe kubali.
Eh.
Alafu wanasema ina watumiaji zaidi ya 300,000.
Naam.
Download zaidi ya 500,000.
Sawa.
Ipo Play Store.
Si ndio hiyo?
Alafu wanafundisha Kiingereza kwa kutumia Kiswahili ili mtu aelewe vizuri hata kama ana akili ngumu vipi.
Safi.
Kumbe kubali.
Eh.
Go to my place.
Yaani kwake uende.
Ticha Zungu huyo.
Teacher Zungu anakuambia go to my place.
Na download leo sasa hivi.
Alafu uzuri wake wewe unajua kila kitu.
Hey.
Teacher Zungu ina download 500,000 ambayo ni 500,000.
Zauza nini?
500,000.
Kasoma Ticha Zungu huyo.
User 300,000 ambao ni 300,000.
Ni ndio watumiaji eh? Ehe.
Kwa hiyo Teacher Zungu ni app namba 1 Tanzania ya kielimu.
Ah.
Inatoa elimu.
Ah!
Teacher Zungu.
Eh, yaani mimi wanikosha wapi ujue sana sana?
Eh.
Pale ambapo unasema wanafundisha Kiingereza kwa kutumia Kiswahili.
Naam.
Yaani unaelewa kirahisi?
Eh.
Ah!
Sasa sema una bahati.
Aisee, niache na nani man? Na bahati eh?
Eh, usiniangushe.
Shombe shombe.
Usiniangushe.
Sikuangushi. Sasa unasikia mamtu. Unaweza kunibless hata jelo hivi, nikaforce mazingira afu jioni nitakuzingatia.
Huh?